Timu ya Kagera Sugar tunayo mwalimu hapa, vile vile tunayo pia captain. Mwalimu, umejiandaaje kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya KMC? Tunafahamu kwamba mchezo uliopita ulipata ushindi Kagera pale nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Kesho unakutana na KMC, KMC yuko nyumbani, tunafahamu kwamba amepoteza michezo yote na kesho ana uchu sana wa kupata walau ushindi katika ardhi ya nyumbani. Umejipangaje kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kwanza nitashukuru Mwenyezi Mungu maana tuwezesha kufika salama. Kile nitasema tumejiandaa vizuri na vijana wako safi, nafikiri 100% wote. Nafikiri kulikuwa na injuries ambazo zilikuwa tatu, but now kidogo mmoja wawili nitakuwa najaribu kuangalia by kupata ripoti ya daktari leo jioni, lakini kikosi changu kiko imara na vijana wako sawa. Wako ready katika hiyo selection ya kesho ambao wale watapata opportunity kuwakilisha wenzao. Mimi kama mwalimu kitu ambao nitasema ni KMC timu nzuri, timu na wachezaji wazuri, nawapa heshima yao, maanake ni timu wanacheza nyumbani. Pili nitasema ni timu yoyote ligi ikianza huwa timu yoyote itapatikana pale chini, so sio inamaanisha kuwa KMC is not a bad side. Timu nzuri ile inapatikana pale chini, na mimi kama mwalimu nakubali wampatikana pale, labda mambo hayajakwenda sawa, but najua tahadhari zangu zile vijana wangu ready, nishaongea nao na najaribu kuhimiza kuwa wacheze na uangalifu, wawe careful, maanake timu kama hiyo always when you are playing a team ile iko bottom kule inajaribu sana kujitoa, unaona. So Waswahili wasema mfamaji ukamata maji, so wanaweza kamata yeye akakupata na wewe, sawa. So kile mimi nitasema ni vijana wangu wako ready na nitajaribu kusukuma vijana na uwezo wangu kama kocha nitajaribu niweze kuhimiza kuwa watoneshe pale kile kidonda, asijaribu kiwa cha kikauke, kauka itakuwa mbaya, so game itakuwa tough. Najua KMC timu nzuri, so vijana wangu nafikiri early goals itatusaidia, na nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa game imewekwa usiku, haina ati mchezaji ataweza lalamika labda jua nini, so nimewaandaa vijana vizuri na kile wamekibeba kutoka kwa mazoezi, wanaweza kibeba kile wamefanya kwa mazoezi. Sina uoga wote kuchukua hizo pointi tatu. Kwanza nilikuwa Majoro ilikuwa kapteni wangu, but Amapi now is yuko full fit, manake mechi karibu mbili amezikosa kutokana na jeraha, aliumia game ya Yanga, lakini sasa hizi namuona yuko ready katika kikosi. Goalkeeper Barora ambao alikuwa pia na majeruhi kidogo Barora, nafikia yuko ndani kwa selection hii yupo na Dickson Mwiru ambao ni kijana aliyofunga game ya juzi kucheza na Yanga. Ana majeruhi kidogo, lakini nafikiri hiyo ndio nasema tangoja ripoti ya daktari jioni kuweza kumwangalia, kumwassess tuone kama atakuwa fit kwa hiyo mechi ya kesho.
Naam, asante sana mwalimu. Mbele yenu tunaye pia captain wa timu ya Mtibwa Sugar. Captain, karibu sana.
Kagera Sugar.
Kagera Sugar, kumradhi. Captain, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eric Kiaruzi Mopa, captain wa Kagera Sugar. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu katujalia tumefika salama. Kwa upande wetu sisi wachezaji nadhani tupo timamu na tumefanya mazoezi salama, tumefika Dodoma pale tumepumzika, sasa hivi tupo Dar es Salaam, tumeshajiandaa kwa mchezo. Nadhani vita inaanza. Kuhusu mechi ya kesho itakuwa ngumu. Kwa sababu nadhani KMC ni timu nzuri, wana performance nzuri lakini hawajapata matokeo. Maana wanatafuta matokeo, lakini kwetu sasa hivi falsafa yetu ni ushindi kwanza. Ina maana tumekuja kuchukua point tatu. Hatujali tupo nyumbani wala hatujali tupo ugenini, kwa sababu ligi ya sasa hivi ishakuwa ngumu. Ukishakuwa kapteni, maana timu inakuwa imekuamini na maana pasha uiongoze. Sisi hamasa yetu kubwa ni ushindi, kwa sababu furaha ni ushindi. Mkishinda mnakuwa mna furaha, mkifungwa obviously mtakuwa mna furaha. Ina maana sisi hamasa yetu ni ushindi, na mashabiki wanahitaji ushindi na viongozi wanahitaji ushindi. Nadhani hamasa yetu kubwa tu ni performance, mcheze vizuri, mpate wini, alafu maisha mengine yaendelee. Asanteni sana.